Jengo la idara ya ulinzi Marekani, Pentagon, ndio ofisi kubwa kuliko zote duniani. Kuna mambo mbalimbali ambayo hushindanishwa kutokana na sifa mbalimbali zikiwemo ukubwa, uzuri, gharama, urefu, umaarufu na sifa nyinginezo. Leo niko hapa kwa ajili ya kukujuza juu ya jengo ambalo toka kumalizika kwake kujengwa hadi leo bado linashikilia nafasi ya kwanza duniani kwa kuwa ndio jengo lenye ofisi nyingi zaidi katika sehemu moja kuliko jengo lingine lolote hapa duniani. Sehemu hii hatushindanishi urefu wala gharama za jengo, bali ni ukubwa wa eneo na wingi wa ofisi zake zinazopatikana ndani ya jengo hilo moja tu. Marekani kumekuwa na majengo mengi sana makubwa, marefu, ya kifahari na ya gharama za hali ya juu sana. Baadhi ya majengo haya yakiwemo hoteli, makazi, viwanda, viwanja vya michezo na hata maofisi. Mfano majengo hayo ni kama lile la kituo cha biashara cha dunia WTC kilichoharibiwa na tukio la ugaidi Septemba 11 mwaka 2001. Jengo hili lilikuwa na ghorofa zipatazo 110. White House, Empire State Building na kadhalika. Pentagon ndio jengo au ofisi kuu ya idara ya mambo ya ulinzi na usalama wa nchi ya Marekani. Ujenzi wa jengo hili ulianza rasmi Septemba 11 mwaka 1941 chini ya utawala wa rais wa awamu ya 32 wa Marekani Franklin D. Roosevelt, aliyoiongoza Marekani toka mwaka 1933 hadi alipofika na umauti Aprili 12 mwaka 1945. Jengo hili lilijengwa usiku na mchana kwa muda wa miezi 16 tu na kufanya kukamilika 1943. Zaidi ya tani 680,000 za mchanga na mawe, kwa kuwa sehemu kubwa ya jengo hili imejengwa kwa zege kali. Zaidi ya dola milioni 83 za kipindi hiko zilitumika kujenga jengo hili. Mji wa Arlington katika jimbo la Virginia, ambapo ndipo sehemu kubwa ya ofisi za idara ya ulinzi na usalama Marekani zimejengwa huko, ikiwemo kambi ya utafiti ya kijeshi inayojulikana kama Area 51 pia iko huko. Zaidi ya hekari 34 zimetumika kujenga jengo hili. Urefu wa kwenda juu wa jengo hili ni futi 77 kutoka chini, futi milioni 6.6 ujumla wa eneo lote. Njia zote, yaani corridors, zilizomo ndani ya jengo hilo linasemekana kufikia zaidi ya kilomita 28 sawa na maili 17.5 za urefu wake. Zaidi ya makampuni 70 ya ujenzi na makandarasi wasiopungua 1000 walihusishwa katika kuchora ramani kujenga jengo hili kubwa la ofisi duniani. Zaidi ya hekari 5 zimetumika kujenga maduka makubwa, yani plazas, yanayosaidia wafanyakazi ndani ya jengo hilo katika huduma mbalimbali ikiwemo chakula, vinywaji na vitu vingine vingi. Ofisi za mkuu wa idara ya usalama, Joint Chief of Staff, ipo ndani ya jengo hili, ambaye yeye pia hupokea maelekezo toka kwa waziri wa ulinzi, ambayo bila shaka hutoka kwa rais wa Marekani. Zaidi ya mikono ya simu ipatayo 45,000 iko ndani ya ofisi zilizopo ndani ya jengo hili. Kwa muda wa masaa 24 tu hupokea simu zipatazo 280,000 kutoka ndani ya Marekani na sehemu nyingine duniani. Jengo hili lilijengwa kwa makusudio makubwa ya kujipanga vyema katika kuhakikisha kushinda vita kuu ya pili ya dunia ambayo ilikuwa ikiendelea mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Idara ya Ulinzi na Usalama ya Marekani ndio idara yenye waajiri wengi na inasemekana kutumia pesa nyingi sana katika bajeti ya nchi hiyo kwa kuwa na mipango mingi ya kiulinzi katika dunia nzima. Ikumbukwe, Marekani ndio nchi yenye watu wake wa ulinzi karibu katika eneo duniani. Pia wao ndio wana kambi za kijeshi katika nchi mbalimbali Kwa kusudio la usalama wa taifa na nchi marafiki zao. Baadhi ya nchi ambazo Marekani anavyo vitu vya kijeshi ni Japani na South Korea. Hivyo kuifanya idara hii kutumia pesa nyingi katika kuendesha vituo hivi, kulipa mishahara, vyakula, mafuta, utafiti, maradhi na vifaa vya kijeshi. Pentagon hutumia asilimia 93 ya mafuta yote Marekani, zaidi ya galoni bilioni 4 na milioni 600 za mafuta aina mbalimbali ya mitambo ya kijeshi hutumika na idara hii, ikiwa sawa sawa na galoni milioni 48 za mafuta kwa siku moja tu. Pia hutumia zaidi ya gigawatts 30,000 za umeme kwa mwaka ambazo hugharimu zaidi ya dola bilioni 2.2 za Kimarekani. Marekani hutumia zaidi ya dola bilioni 1.6 kwa siku katika kuendesha mambo yake na dola milioni 250 kwa siku kwa mambo ya kivita pekee huko Afghanistan, Iraq, Syria na kadhalika. Zaidi ya dola bilioni 68 kwa ajili ya shughuli za kijeshi zinazoendeshwa kisirisiri ndani na nje ya Marekani. Hali hii huifanya Marekani kutumia zaidi ya dola bilioni 1.46 kwa mwaka toka mwaka 2001. Jeshi la ardhi yani ground troop, jeshi la anga yani USAF na jeshi la wanamaji yani Navy na DOD, vyote ni vitengo vinavyohusika kuratibu shughuli zake zote ndani ya jengo hili kubwa kabisa, na hii ndiyo maana ikalifanya jengo hili kuwa na ofisi nyingi zaidi kuliko jengo lolote duniani hadi sasa, licha ya kuwa na umri wa miaka 75 toka kujengwa kwake. Lakini kwa tetesi zinazosemekana, jengo la The Abraj Al Bait ambalo liko katika hatua za mwisho za ujenzi wake nchini Saudi Arabia katika mji wa Mecca, litakapomalizika ndio litakalovunja rekodi kwa kuwa na jengo kubwa la ofisi duniani, hivyo kulishinda jengo la Pentagon linalopatikana nchini Marekani. Mtazamaji, na uhakika utakuwa umejifunza kitu na umejua kitu kwamba ni moja ya jengo kubwa lenye nguvu kubwa, na kiasi kwamba ulinzi uliopo hapo ni ulinzi mkubwa mno, kiasi kwamba hakuna yeyote anayeweza kuingia kizembe na akafanya uharibifu au maangamizi katika hilo jengo la Pentagon linalopatikana nchini Marekani. Nina uhakika serikali nzima ya Marekani, viongozi wote, jicho lao kubwa, akili zao, nguvu zao wamezielekeza katika hilo jengo lenye ofisi nyingi zaidi duniani. Kwa leo mtazamaji, nisiwe na mengi sana, ni kuache kwamba endelea kutazama video zingine zilizowekwa hapo nyuma. Lengo kubwa la hii channel ni kukufanya wewe ujifunze, uburudike, ujue nini kinachoendelea ulimwenguni au duniani. Ulikuwa na mimi Amani Sam ninayekuletea hizi makala kwa wingi na kwa kukufanya uweze kujifunza, kufurahia, kucheka, kununa, kukasirika, lakini pia wakati mwingine zaidi uweze kujua yaliyopo na yanayotokea duniani. Basi nikukumbushe kusubscribe, lakini pia endelea kutazama video zingine zilizowekwa hapo nyuma. Asante na nikuage kwa kusema bye bye.